Kocha, leo umekuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Alliance, mchezo ambavyo umeendelea kwa dakika zote 90 umetazama tangu timu irejee pre-season hapa katika jiji la Mwanza. Pengine mechi ya leo imekupa kipimo cha namna gani huku kwenye maandalizi yako ya msimu unaokuja?
Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu na mechi yetu ya kirafiki imeisha salama, na kwangu imekuwa ni kipimo kizuri kwa sababu ukiangalia hii ni takriban wiki moja nzima niko hapa na aina ya mazoezi ambayo tumefanya, kipimo chake, angalia fitness level yao inaniridhisha kidogo. Sasa nianze kucheza na pace na system of play. Kwa hiyo mimi naamini tuna timu inakuja vizuri. Changamoto ambayo tumeipata ambayo imetusaidia sisi namna ambavyo Alliance wamekuja na approach yao, kwanza wana vijana wepesi wenye speed. Hiyo nimenipa kitu kizuri kwangu ambacho narudi kwenye kiwanja cha mazoezi niangalie kitu gani nafanya ili nikienda katika mechi za ya ngao ya jamii nihakikishe nafanya vizuri.
Kocha, leo watu wanatamani kujua kikosi kilikuwepo ni chote, kwa maana wachezaji ambao walikuwa wanasemekana hawajarejea wote wamerejea, ama hawa wote ambao bado walikuwa wanacheza hapa bado kuna wengine wako njiani wakiwa wanakuja na wenyewe kwenye pre-season hapa?
Kuna wachezaji ambao wanawakilisha timu za taifa na wachezaji takriban watatu wako timu ya taifa Burundi na mmoja Mzambia, na wachezaji ambao wako national team ya Tanzania wakina Asnat Ubamba, yule Sarah Joel. Kwa hiyo timu ukiangalia bado haijatimia vizuri, lakini kikosi ambacho niko nacho pia ni wachezaji na wanaweza kufanya chochote.
Pengine watu wanatamani kujua kutakuwa kuna mechi kubwa zaidi ya kirafiki tofauti na Alliance ya leo.
Tunashinda kesho, kesho kutwa tunacheza na Bunda. Kwa tutaangalia tena baada ya Bunda tuna mpango wa kucheza na Geita kama wakuwa tayari. Mwalimu wa Alliance ameniomba tena.